Mtazamaji, kama ambavyo naona, hili ni lango kuu la kuingilia kanisa la Mtakatifu Karoli Lwanga ambalo liko Jimbo Kuu Katoliki Kahama. Hapo unapopaona sivyo palivo muda wote, ni mlango mkuu ambao umevunjwa, tukio ambalo limetokea majira saa 8 mchana siku ya Mei 11, na mtu ambaye inaelezwa alifika hapa haijafahamika ametoka wapi akiwa mtupu. Nitakupitisha ukaone kilichotokea, uharibifu ambao umefanyika, na kisha tutakwenda katika uongozi wa kanisa hili tuweze kufahamu nini hasa kilichojiri kama ambavyo imejitokeza.
Kijana mmoja mwenye kati ya miaka inadaiwa 20 labda mpaka 25 hivi, ambaye awali hakufahamika sana kwamba ni mwenyeji wa wapi, mpaka pale maelezo ya baadaye baada ya kuhojihoji na watu wengi kumfahamu, alivamia eneo letu la kanisa kuu la jimbo, na katika hali ya kushangaza akiwa katika hali ya utupu, yani uchi kabisa, na akavamia akafika eneo la mbele ya kanisa kwenye mlango mkuu wa kanisa, na katika basi kupambana nao, kuvuta kwa namna mbalimbali na kwa nguvu ambazo kila mmoja anastaajabia, basi akafanya huo uharibifu wa kuvunja mlango mkuu wa kanisa pale mbele. Na tukio hilo likiwa linaendelea, muumini mmoja aliyekuwa akipita eneo hilo majira ya saa 8 mchana, tunaweza tukaona jinsi ambavyo mahali pengi kunakuwa na utulivu, labda wale wanaofanya fanya kazi bila shaka walikuwa mahali pa kupata chakula na kupumzika kidogo. Basi mama mmoja akiwa anapita pale mbele ya eneo la kanisa akitokea upande wa groto kuelekea huku getini, aliona kilichokuwa kinaendelea. Basi akapiga kelele kwa hali ya mshtuko wa huyo mtu ambaye alikuwa uchi na akifanya uharibifu huo. Ndipo walinzi getini pale na makatekista ambao walikuwa eneo pembeni kidogo na kanisa, ambao hakuwa wamegundua nini kinaendelea, walipofika pale na kuweza kumdhibiti, kumfunga kamba, kumweka chini ya ulinzi na baadaye kutoa taarifa polisi.
Huu ni upande wa taarifa ya kanisa. Vipi kuhusiana na upande wa jeshi la polisi? Huyu hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi akiweka wazi taratibu za kiulinzi na usalama ambavyo wamechukua kufuatia mtu ambaye alikuja kufanya uharibifu huu.
Huyu mtu amefahamika, anaitwa ndugu David Charles, ni Msukuma na ni mkazi wa Majengo. Tarehe 9 mwezi wa 5 majuzi liliripotiwa tukio la kuharibu au kufanya uharibifu kwenye duka lake. Yaani ndugu zake walikuja kuripoti polisi kuwa huyu ndugu Charles amefanya uharibifu, amemwaga mwaga vitu. Kwa hiyo wakasema tunahisi ndugu yetu amechanganyikiwa. Aliweza kudhibitiwa na akakabidhiwa kwa ndugu zake. Lakini tarehe 11 mtu huyo huyo anaitwa Charles, majira ya saa 4 ikaripotiwa tena tukio kuwa amejifungia kwenye duka lake. Kwa askari walifika na kumdhibiti na walimfikisha hospitali ya Kahama na kuendelea na matibabu. Lakini mtu huyo huyo aliruka ukuta pale hospitalini na kwenda kwenye kanisa la Roman Catholic na kufanya uharibifu wa kuvunja huo mlango. Na baada ya hapo mtuhumiwa tulimkamata na tulimpeleka tena hospitalini. Ninavyoongea, kesi ya kuharibu mali, yani mlango wa kanisa imefunguliwa na ndugu huyu yuko hospitalini, na sisi jeshi la polisi tunamlinda ili kuweza kupata taarifa za madaktari kama ana shida gani.
Kutoka katika eneo hili la kanisa Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Katoliki Kahama, mimi ni Emmanuel Mlelekwa.